Naam, kwingineko, hotuba ya rais ya mwaka mpya ilisheheni matumaini na ahadi ambazo serikali yake inatazamia kuziendeleza hasa kimaendeleo. Vilevile Rais Uhuru Kenyatta aliwataka Wakenya kuja kwa pamoja na kudumisha amani. Rais pia alizungumzia changamoto za kiusalama tulizokumbana nazo kama taifa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, pamoja na kuwataka raia kushirikiana na serikali katika kupambana na visa vya ugaidi humu nchini.
Indeed, as you make your personal resolutions for the new year, let us also make resolutions for our nation. In 2015, my administration will accelerate the progress we have made since our inauguration nearly 2 years ago. More vulnerable people will enjoy greater social protection. We will continue to strengthen devolution as the one sure path to prosperity, pursued within the framework of a unitary state as provided for by our Constitution. We as a country continue to discover deposits of oil, gas, coal, iron ore, rare earth minerals across our country. My administration is committed to ensure that this wealth becomes a source of prosperity for the current and future generations as well. In this regard, we have finalized drafting laws to guide and to regulate exploration, utilization, and value addition of these resources. This is because this God-given wealth must never become a curse to our people.